Nimshukuru Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada zake anavyozifanya za maendeleo ya Zanzibar. Anazifanya kwa jitihada na sisi tunaiona. Kipindi cha nyuma ilikuwa hapa katika shehia yangu ya Jitimai hapana hospitali, hapana barabara, lakini maendeleo yaliyofanywa ni makubwa sana kwa muda wa miaka 3. Maendeleo hapa sijapata kuyaona mpaka hivi sasa hivi, lakini kwa kweli ni maendeleo makubwa anayoyafanya akiongoza mwenyewe Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na masheha. Tunashirikiana sana vizuri sana, lakini nimpongeze sana na Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za nchi nzima ya Tanzania anavyoiendeleza. Kwa kweli mimi nawaombea dua sana, na viongozi wetu tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono kwa sababu lazima tuwe wazalendo katika nchi hii. Vijana wa Pangawe kwa kweli wametupa ushirikiano, wametupa muamko mkubwa sana. Vijana ndo wenyewe taifa hili. Kwa hivyo vijana tusiwaache, vijana tuendeleze. Mimi jana kwa kweli nilipopata taarifa atakuja vijana wa Pangawe, kwanza nilifarajika sana, na mimi nikasema na wasubiri, lakini wamefika, wametembelea wageni, wamekuwa na mchangamko mkubwa. Hawajali na wao asubuhi wala jioni wala usiku, wako tayari temu yote. Na nafikiria katika video mtakuwa mnawaona vijana hao, sio kama tunazungumza maneno hamuwaoni, mnawaona vijana wetu wanavyofanya kazi. Hawana hili wala hili, wao ni kufanya kazi tu, hawana maneno mengi, kilichobakia ni kufanya kazi. Na tunawaona hapa wamechukua mabaro, wamechukua gloves, wamechukua majembe, na mimi mwenyewe shewa nikawa nimeshiriki. Vijana wote wawe na mwamko kama huu, wasiwe na maneno mengi. Tufanyeni kazi kwa ajili ya taifa letu, kwa nchi yetu, ili tuende mbele.
Niwapongeze sana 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 vijana wa Baraza la Vijana Shehia ya Pangawe kwa kuamua kuzienzi nguvu za wakuu wetu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wetu wa Zanzibar, kwa kuja kufanya usafi kwenye eneo hili. Kama tujuavyo, Zanzibar ilikuwa ni wageni kuwa na hospitali ya level hizi ngazi za wilaya. Sasa tumekuwa tunazo kwa kila wilaya, lakini hospitali hizi zinatakiwa zidumishwe sana na usafi ili kuonekana mpya siku zote. Sasa suala la usafi hili sio suala tu la madaktari na maodali, ni suala la jamii nzima. Sasa vijana, Baraza la Vijana Shehia ya Pangawe leo wameamua kuonesha hayo, na huu ndo ujana. Maana tunapozungumzia ujana lazima tuwe tuna vijana wazalendo wa taifa hili ambao watakuwa tayari kuhakikisha wanalisaidia taifa katika masuala mazima ya maendeleo. Sasa niwapongeze kwa hili, lakini kubwa zaidi niwatake vijana Baraza la Vijana shehia nyingine 33 zilizobakia ndani ya Magharibi B, tuwe na mifano mizuri, tuwe na wigo mzuri. Masuala kama haya ndo masuala ya kuwaiga. Kwa hivyo na wao wafunguke, waangalie sehemu ambazo zinatakiwa kufanya usafi, kwenda kusafisha kwenye misingi, kwenye barabara, kwenye vituo vingine vya ambavyo watu wanapata huduma. Ni kitu kama hicho. Zaidi nipongeze serikali ya wilaya nayo kwa kuwa pamoja na sisi na serikali kwa level ya mkoa kuweza kutuwezesha vijana vile vile kuweza kushiriki vitu kama hivi. Maana masuala kama haya serikali hizo zikawa kuna ugumu kidogo na kwa ni magumu kutekeleza, lakini kuyatekeleza, lakini kutokana na uwepo wao mzuri, kukaa na vijana vizuri, ndio vijana hawa wanaendelea kujitolea.
Leo hii tumekuja katika hospitali ya wilaya Jitimai ikiwa ni miongoni mwa programu ambazo tunafanya kama Baraza la Vijana Shehia Pangawe, ambapo tuna program tofauti na mojawapo ni hii ya kupita maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi. Kwa hiyo tumeona kuna haja leo hii ya kufika hapa ikiwa kama ni sehemu ambayo ipo katika wilaya yetu. Kwa hiyo kama vijana tumekuja ili kuweza kujitolea kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa safi na mazingira yetu yanakuwa salama.
Kwa niaba ya Hospitali Management tunatoa shukrani kwa Shehia ya Pangawe, Baraza la Vijana, kwa kuja kufanya usafi wa katika hospitali yetu ya wilaya ya Magharibi B, hospitali ya Ijitimai. Kwa hiyo tunawashukuru vijana wote, tunaomba zoezi hili liwe endelevu. Kwa kweli tumefarajika na ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike, kusema ukweli, usafi, vijana wajitolee ili kuonesha na kuunga mkono bidii ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar.